Sawa bwana, leo kwenye Zombie Night miongoni mwa watu ambao waliokuja ni mrembo Monica. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Shwari.
Shwari.
Video Queen, tumekuona kwenye kazi nyingi za wasanii wa Konde, video mpya ya Busha Joh Makini pia ulishiriki.
Yes.
Niambie ukaribu wako na S2Kizzy so far ni upi?
Ah, ni rafiki tu. Yeah, kwa tumekuja kumsupport, anafanya kazi nzuri. Yeah.
Sawa, leo tusiongee mengi sana. Mara nyingi ukitokea katika shughuli kama hizi, kuna wakati pale Mlimani City tulizungumza, ukaniambia gharama ambazo za vitu ulizovaa ilikuwa sio mchezo, simu, nywele, mona, chain na vitu kama hivyo. Leo nataka uniambie kwenye huu usiku wa Zombie S2Kizzy, nataka nifahamu gharama ambazo pengine leo zimetumika, tukianzia juu hapo.
Ah, sio gharama kubwa sana, gharama za kawaida tu.
Juu shilingi ngapi hapo?
1,000,000. Yes.
Okay. Sawa, nikija kwenye kope
Ah, kopa 10,000 tu.
10. Sawa, juu milioni 1, kope 10,000, shingoni hapo naona hatari sana hii.
200,000 tu na nusu.
200,000 na nusu, sawa.
Na nusu.
Kigauni hicho?
Ah, kile nimenunua 55. Yes.
Sawa, mkoba
60,000.
60. Okay, mkononi hapo kuna saa fulani hivi nzuri. Hiyo mia ngapi hiyo?
100,000 tu.
100,000.
Yeah.
Okay. Simu yetu ni ile ile simu au mbadili?
Ah, no, sija change.
Ile hiyo ilikuwa shilingi ngapi simu?
Ilikuwa 2.5 milioni.
Milioni 2.5. Okay, mguuni chini kwenye kiatu
Ah, 50,000 tu.
50. So ambacho kina gharama sana ni nywele. Kwa leo.
Yeah, nywele gharama kwa sababu nywele ni original. As you see, ukiniangalia zinaonekana kama nywele zangu, right? Yeah.
Hivi inakuwaje rahisi pengine kwa nyinyi warembo kununua nywele za gharama sana, milioni 1, milioni 2, inakuwaje rahisi? Kwa sababu unafahamu zipo za laki za 50,000, laki.
Unapokuwa mwanamke mzuri, make sure katika urembo unavaa vitu ambavyo ni original. Yes. That's why tunapenda ukivaa nywele nzuri na kubeba. Yeah.
Kwa hiyo hiyo unaweza ukatoa ukaweka tena.
Yeah, naweza nikatoa nikaweka tena.
Una list ya aina ngapi za nywele ndani?
Na nywele kama 20 hivi. Yes.
Bei zake zina range vipi?
The same like 8, 1,000,000. Yeah.
Wewe una mtaji wewe. Yaani huo ni mtaji kabisa huo.
Nina mbaba wangu. Nina mbaba wangu.
Una mdingi ambaye anasimamia.
Yes, na mbaba wangu.
Okay. Ambaye ana make sure kwamba unakuwa mzuri.
Yeah, kama mnavyoona.
Au sio? Mbaba.
Mbaba, mambo ya mbaba.
Okay. So mbaba yeye ukipiga simu moja tu bwana nataka milioni 1 na
Ah, mbaba wangu ana mbambamba. Simu moja tu, akishasikia simu tu. Apendagi story nyingi.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya watu pengine wanakuwa wanasema kwamba na siku hizi town wa dada mnakuwa mnategemea madingi kama hao, madanga, mfanyi kazi na vitu kama hivyo. Wewe ukisikia hizo story kwamba mabinti mnadanga nini, unazipokeaje?
Ah, mimi naona fresh tu. Kwa sababu sisi wanawake tumeumbwa kwa sababu gani? Tufanye kazi ngumu?
Au sio?
Sisi tumeumba duniani kuzaa na kupokea.
Okay.
Yes, kwa hiyo baba hapo kwa ajili yao. Vijana hawana hela.
Okay.
Yeah, vijana wanapenda vitu vizuri afu hawana hela.
Okay.
So kwa baba.
Wewe vijana hutaki wewe.
Hapana, sitaki. Sitaki.
Okay. Lakini wababa waoi, wewe una mpango wa kuolewa?
Whatever, kwa sababu hata hawa waji siku hizi hakuna. Hapa da kuna mwaji gani?
Hapo vijana.
Hamna waji. Labda ndoa za mwezi mmoja, wiki.
Okay.
Yeah.
So ikatokea labda kijana ambaye ana mapenzi ya dhati anataka kuoe, unajua pesa yake ni ya kawaida, unampa nafasi hiyo?
Hapana, nishavuka huko. Yeah.
Ushavuka, unamaanisha nini kwa vijana?
Nishavuka huko. Siwezi kutembea na mtu ambaye hana hela.
Wewe unataka watu ambao wako vizuri, si ndio?
Yeah, elfu mimi napendeza. Kuanzia juu mpaka chini ni gharama. Sawa? Sasa why eti nitembee na mtu ambaye hana hela? Itakuwa kama namuonea tu.
Okay.
Yeah.
So cha kwanza katika mapenzi uzingatia,
Pesa.
lakini kuna ambao wanasema mapenzi sio pesa.
Ah, hayo kizamani bro. Ya kizamani hayo.
Kwako wewe Njuruku, kama hauna
Hapana, kaa mbali na mimi.
okay.
Kampani yako ni watu aina gani? Marafiki zako ni wao pia ambao pia wana wababa au ni watu aina gani?
Yeah, rafiki yangu naye huyu hapa.
Naye pia yeye.
Naye ana baba wake. Yeah.
Kwa hiyo ni wababa for life.
Yes.
Lakini unasema wababa wanakuwa pengine ni waume za watu mjini, eh? Nyinyi mnapewa lawama sana za kuvunja ndoa za watu.
Bro, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Hey, hakuna.
Kwa hiyo wenye waume zao watulie tu.
Hata sisi tusharizwa sana. Yeah, kwa hiyo hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja.
Ifika wakati mmekuwa na mioyo sugu.
Tunagawana riziki.
Baba wako wewe yuko mjini hapa hapa?
Ah, no, babangu ashafariki.
Okay. So lakini anaishi Dar.
Babangu ashafariki.
Mbaba wako.
Ah, babangu hapana, aishi hapa.
Yeye anaishi wapi?
Nje.
Kwa mara nyingi unaenda.
Yeah.
So kula flight kwako ni jambo la kawaida sana.
Kawaida sana.
Sasa hebu tumekujua pia kwenye masuala haya ya video vixen nini. Kazi zikoje? Kazi mpya ipi inakuja labda tutegemee kwa upande wako?
Ah, kwa sasa hivi nimestop, ndio maana hujaona karibia mwaka mzima sijafanya kazi yoyote. Yes, niko busy sana.
Na wewe video fanyie njaa.
Hapana, mimi sifanyi njaa.
Penda tu kwa sababu uko vizuri na baba wako.
Ah, tulikuwa tunafanya njaa zamani huko ambapo tuna hustle. Yes.
Hebu niambie huyo mdingi huyo kwa siku labda matumizi yako anakupa kiasi gani cha fedha na unatumiaje?
Hapana, mimi anipe kwa siku. Anipe kwa mwezi.
Ambao shilingi ngapi?
Ah, milioni 3 kwa mwezi.
Kwa hiyo
Tofauti na majukumu mengine.
so kwa mfano ukijumlisha labda hiyo kwa mwezi milioni 3 na majukumu unapata kama shilingi ngapi?
Sijui kwa kweli maana waga sihesabu.
Lakini ni pesa ya kutosha.
Yeah.
Okay. Sasa kwa nini pengine vipi unajenga?
Siri yangu mimi. Mimi vitu vyangu sipendi kuweka public.
Lakini umewekeza labda biashara labda kwa sababu unafahamu lazima kidogo kuwekeza vijana.
Yeah, soon nitawaita. Yeah. Soon nitawaita.
Mtoto una hela wewe.
Hapana, kawaida tu.
Wewe mtoto una hela.
Kawaida tu.
Nataka hapa nimwite naye hapa ni naye nimwite naye nimuulize ile jambo ile. Kwa sababu unajua kila mwezi milioni 3 huo ni mshahara wa mtu mkubwa serikalini.
Aliosoma sana. Yeah.
Wewe elimu yako ikoje?
Mimi nimesha kidato cha 4 tu.
Lakini sasa hivi maisha yako huna stress kabisa.
Mimi mwanamke bro. Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.